Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa nne ambao tumetoka kuushuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya WYDAD CASABLANCA, ambapo mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, na unakuwa ni ushindi wa kwanza wa Simba kunako michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kupiga moja ya kabumbu safi sana, ambapo tunamshuhudia golikipa Ayubu Lakred siku ya leo katika kipindi cha kwanza aliweza kufanya saves nne za maana ambazo ziliweza kuwanusuru Simba kutanguliwa na WYDAD CASABLANCA. Lakini katika dakika ya 36 Willy Essomba Onana, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba kwa bao safi, bao la kideo, akipokea pasi safi iliyopigwa na Dennis Kibu na yeye kuweza kustrike ama kuupiga mpira ambao kwa upande mwingine umeweza kwenda kuzaa bao la kwanza kwa upande wa mnyama Simba. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 38, yani zilichukua dakika 2 tu kwa Willy Essomba Onana kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuanzisha mpira kisha kumpa Mzamiru Yasin, na Mzamiru Yasin akaweza kumtengenezea Willy Essomba Onana, na Onana akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka half time Simba walikuwa wakiongoza bao 2-0. Katika kipindi cha pili WYDAD CASABLANCA wakaweza kubadilisha mpango na kuweza kuishambulia klabu ya soka ya Simba, lakini kocha abdelhack benchikha akaweza kujiami na kuweza kuwatoa wachezaji wa mbele na kuingiza mabeki, ambapo Simba katika kipindi cha pili game plan yao ilikuwa ni kuulinda ushindi ambao wameweza kuupata. Sasa kabla ya kuendelea mbali, tunakuacha na hili swali mdau, alafu tujibu hapo katika comment. Tuambie kati ya Ayubu Lakred ambaye ameiokoa Simba siku ya leo sambamba na Willy Essomba Onana ambaye amefunga mabao mawili na kuweza kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa bao 2. Kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa man of the match siku ya leo? Hebu tuambie hapo eneo la comment, na kama umeupenda ushindi wa Simba siku ya leo, hebu bonyeza like katika video yetu, kwa sababu ushindi huu wa Simba umeweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kusogea katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi B, ambapo tunashuhudia msimamo huu kwa sasa kinara ni ASEC Mimosas nchini Ivory Coast, ambapo ASEC wao wamecheza mechi tatu wakiwa na alama 7, lakini mnyama Simba anafuatia katika nafasi ya pili katika mechi zake 4 ambazo amecheza ana alama 5, huku Jwaneng Galaxy ya Botswana wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi tatu na alama 4, lakini WYDAD CASABLANCA wao wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 3. Lakini mnyama Simba bado safari ya kwenda hatua ya robo ni ngumu kwa sababu Simba anahitajika kushinda mechi zake mbili ambazo zimesalia, moja ugenini ambayo ndio inaofuatia dhidi ya ASEC Mimosas, huku akija kumalizia mchezo wa mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunaamini mnyama ataweza kuzichanga karata zake vizuri ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Baada ya mchezo wa Simba na WYDAD kumalizika, kupitia klabu ya soka ya Simba katika ukurasa wao wa Instagram wameweza kuyaposti matokeo ambayo mnyama Simba ameweza kuyapata, kisha Simba Sports Club wakaambatanisha na ujumbe, ambapo ujumbe huu unasema hivi: timu bora imeshinda, wakimaanisha kwamba wao ni timu bora, wameweza kupata ushindi. Kutokana na ushindi huu ambao Simba ameweza kupata, umeweza kumuibua mchezaji wa Ghana ambaye amepita katika klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club, Super Bernard MORRISON, ambaye anaonekana sana kuipenda klabu ya soka ya Simba, ambapo Bernard MORRISON kumbuka kwa sasa ni mchezaji wa FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo yupo Morocco mara baada ya Simba kuifunga WYDAD CASABLANCA Morocco. Bernard MORRISON ameweza kucomment na kuandika hivi: well deserved, akimaanisha kwamba Simba wamestahili kupata ushindi. Lakini Angela Nyigu, dansa maarufu nchini Tanzania, akaandika ndio wow. Lakini Farhan akaweza kuandika let's go boys, tuongoze hili kundi insha Allah. Lakini Dabo 12, huyu ni scouting wa Simba, akaweza kuandika asante Mungu. Kwa hiyo tunashuhudia watu wengi wameweza kuibuka mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli haya 2-0 hadi Bernard MORRISON ameweza kuisifia klabu ya soka ya Simba. Tuambie kwa upande wako kuhusiana kile ambacho wakisema MORRISON, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.